Makofi. Naomba usikae nyuma, kaa mbele. Usikae nyuma, kaa mbele. Ubarikiwe. Sogea viti vya mbele ukae. Ubarikiwe kwa maombi haya. Sogea tu mbele, usikae nyuma, sogea mbele. Barikiwe kwenye maombi haya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kuhudhuria maombi haya. Siku ya Jumanne ni maombi yetu ya mfungo. Tunafunga na kumbuka ya kwamba na Alhamisi pia tunakuwa na maombi ya kufunga. Maombi ya Jumanne na Alhamisi inabeba vitu viwili. Inabeba vitu viwili. Samuel, mbona kaa msogea? Nyinyi shida yenu ni nini? Hamjiaminiki kukaa mbele eti? Mfano kama Benita, yani Benita hiyo ndio hiyo kifungo unacho kabisa. Yaani hicho kifungo unacho sana. Wakati wewe ni POM kabisa. Tuingiliane tusogee hapa. Na nataka nifundishe vitu vya maana sana. Vitu vya maana na vya msingi kwako. Na vitu hivi ndio vitu ambavyo sehemu ya vitu ambavyo vinakusaidia kwa ajili ya kutimiza neno letu kuu la mwaka la kufanikiwa na kumiliki. Na nafikiri leo Jumanne na Alhamisi ya ibada ya kinabii ndo itakuwa ni siku ya mimi kumalizia maombi ya aina mbili. Nyota ya uso tutafundisha leo nyota ya uso. Tutaangalia nyota ya uso ambazo zimeshaharibiwa. Tutaangalia na Alhamisi tutafundisha nyota ya akili. Nyota ya akili. Kumbuka usahau mambo haya, nimesema nafundisha nyota sana kwa sababu ndo kitu ambacho kinakupigania sana hapa duniani. Sijakupa somo langu, nakupa kwanza introduction. Nimefundisha nyota kwa sababu ni kitu potential, ni kitu ambacho ndicho kinachokupigania hapa duniani. Watu wa Mungu, dunia hii imeshakuwa kuna kwenye maisha huwa kuna mabadiliko ya nchi. Mabadiliko ya nchi waipo, unakuta dunia inabadilika, mambo yanabadilika, nchi inabadilika, vitu vinakuwa adimu kuvipata, watu wanakuwa ni adimu kuonekana, vitu vinakuwa sio rahisi kuvipokea. Kwa hiyo utaanza kutafuta vitu vioni, kwa sababu mabadiliko ya nchi yanapoingia katika nchi ama katika dunia, lazima vitu huwa vinakuwaga ni vigumu sana kuviona. Pesa inakuwa ni ngumu sana kuiona, kazi inakuwa ni ngumu, muujiza wa ndoa, muujiza wa kazi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kitakachokusaidia tu ni ile nyota yako, kadiri itakavyokuwa inazidi kuwa na nguvu sana, kadiri itakavyokuwa inang'aa zaidi, ndivyo itakavyokusaidia vile vitu vikuone kwa wepesi na vikufuatilie wewe. Sasa ukiwa mbali na maombi, usipambane sana kwa ajili ya kuingarisha nyota yako ili vile vitu vikuone na vikufate kwa wepesi. Unaweza ukalaumu sana. Utalaumu, utakata tamaa, utachoka. Watu wa Mungu, maisha ya dunia hii ni vita, is a fighting. You have to fight. Ni mapambano. Hakuna kupokea vitu kiurahisi. Na ndio maana nyota yako lazima uhakikishe iwe very active, ili angalau ile nuru ionekane, ile nuru ionekane, ili baraka zikuijilie wewe. Andika somo ambalo tunaanza nalo siku ya leo, Jumanne ya leo. Somo ya baraka sana, nataka nikufundishe vitu vya muhimu sana ambavyo ndio tutaviombea usiku wa leo. Ukitoka hapa utaombea hiyo somo, utaombea hicho kitu, na Jumatano pia utaombea hicho kitu. Alhamisi tunaenda kwenye kitu kingine. Somo ni nyota ya uso Iliyowekewa dosari tayari. Nyota ya uso iliyowekewa dosari tayari. Tayari. Watu wa Mungu, tumejifunza kwa makini sana kwa habari ya nyota, na nikafundisha kwa habari ya nyota ya uso. Nikasema ya kwamba nyota ya uso ni nyota ambayo ni nyota ya kaskazini. Nyota ya uso ni nyota ya kaskazini kwa sababu ni nyota ya mbele. Kaskazini ni mbele. Kaskazini ni mbele, in front of you. Kwa hiyo ukiwa unafundisha nyota ya uso, unafundisha nyota ya kaskazini kwa mtu. Na kumbuka nyota kaskazini, nyota ya vita ambavyo unapigana na shetani, kwa maana shetani anaketi kaskazini. Tuliangalia Isaya nafikiri Jumapili, tukaona namna ambavyo adui anaketi kaskazini. Na tukaona nyota ya uso ambayo ni nyota ya mbele ambayo ni kaskazini, ni nyota ambako shetani huwa anakokaa hapo. Na mtu yeyote akijijua kwamba ana sehemu ya nyota ya uso, ni lazima awe makini sana, kwa sababu shetani huwatumia watu wenye nyota ya uso. Huwatumia, si kwamba ushindana nao. Kuna tofauti ya kushindana na kutumiwa. Shetani ashindani na wewe mwenye nyota ya uso, bali anakutumia wewe mwenye nyota ya uso. Nyota ya uso ndio nyota ambayo nataka nifundishe kwa makini sana na kwa makini kwenu. Amen. Sema amen. Nyota ya uso ni nyota ambayo inakutangulia wewe. Ni nyota ambayo inakutangulia wewe. Ni nyota ambayo inakutangulia wewe. Ni nyota ambayo inakutangulia wewe mbele kabla haujaingia kwenye muujiza wako, kabla haujaingia kwenye baraka yako, kabla haujaingia kwenye muujiza wako, kabla haujaingia kwenye baraka yako. Nyota ya uso huwa ndiyo inayomtangulia mtu, ndiyo inatakiwa ionekane kwanza, halafu watu wakupende ama wapendeze na wewe. Hapo ndipo wafanye kitu fulani kwa ajili ya maisha yako. Ina maana kufanyiwa kitu kwenye maisha yako, kufanyiwa kitu kabla, kupewa, kupata kitu, ni lazima ile nyota ya uso ianze kuonekana kwanza kwako, ianze kuapia vizuri, ianze kuvutia na iweke mvuto kwa watu, ili watu wavutiwe na kile ambacho wamekiona kwenye uso wako, alafu wafanye kile ambacho wanagusa wafanye kwa ajili yako. Nataka unisikilize kwa busara na kwa utulivu na kwa hekima sana kwa habari ya nyota ya uso. Nyota ya uso ndiyo nyota ambayo inayompokea mtu kwenye shughuli zako ama kwenye maisha yako ya kila siku. Nyota ya uso ndio nyota inayompokea mtu, ama ndio nyota inayokusaidia kupokelewa na mtu. Inakusaidia wewe kupokelewa na watu, kupokelewa na mtu, na pia ndio inayokusaidia watu wakupokee. Ndio nyota inayopokea. Kabla mtu hajakukaribisha kuketi mahali ama kuanza kuongea na vitu fulani fulani, ni lazima kwanza ile nyota yako ya uso ionekane vizuri, iapie kwake vizuri, ilete mngao fulani akikuangalia, akukaribishe kwa ajili ya kuketi mahali fulani, ama akusikilize kile ambacho unataka uzungumze na yeye. Sasa ukiwa umeibiwa nyota ya uso Ama kuna watu nyota za uso zimewekewa alama. Kuna alama ambazo zipo tayari kwenye maisha ya watu kwa ajili ya ile nyota ya uso. Unapomsogelea mtu, kabla haujaanza kujieleza, yule mtu akikuangalia tu anakuambia bwana nyamaza. Kabla haujaanza kuongea chochote, yule mtu akikuangalia anatishika, maana ile nyota ya uso wako huenda imeshawekewa alama. Kuna wengine nyota ya uso huwa inafifizwa, ile nuru inakuwa ipo tena. Kuna wengine nyota ya uso wao unakuwa umewekewa, umebadilishwa na kuwekewa nyuso nyingine, sura nyingine. Mtu akikuangalia anaona sura nyingine ndiyo inayoapia kwenye upaja uso wako, akuoni wewe, anaona sura nyingine. Sasa adui akiwa amefanya uharibifu kwa ajili ya nyota ya uso wako, inaweza kakupa ugumu sana kupokea vitu ambavyo ni halali vya kwako na ni vyako, lakini kwa sababu umeshapata uharibifu, umeshaharibiwa kwa ajili ya nyota ya uso, kuna vitu vingine haviingii kwenye maisha yako. Utanielewa vizuri napoendelea kufundisha. Kuna vitu vingine uvipokee kabisa kwa sababu tayari umeshaharibiwa nyota ya uso. Kabla haujapokea vitu fulani fulani, kabla haujawa na rafiki karibu, kabla haujawa na mme ama mke karibu, kinachotakiwa kianze kwenye maisha yako ni ile nyota yako ya uso ipokee mvuto, ipokee mngao, ikangae, ionekane, ivutie, imfurahishe mtu fulani. Alafu yule mtu atakaposogea kwako kwa kuvutiwa na ile nyota ya uso wako, ndio mengine yatafata. Kwa maana appearance ya mbele ndio mapokezi inayompokea mtu kabla mtu hajaeleza, hajaexpress yale ambayo anataka jieleze. Ina maana nyota ya mbele, nyota ya uso ni mapokezi inayopokea aina fulani ya watu kwenye maisha yako. Ni mapokezi inayopokea aina fulani ya vitu. Kwa maana watu ndio wamebeba vitu. Lazima nyota yako ya uso iwe salama ili wapokee watu wa aina fulani. Sema amen kama tuko pamoja. Haleluya. Ukienda ofisi yoyote, kabla haujaonana mkurugenzi, kabla haujaingia kwenye ofisi, lazima utapita reception, utapita mapokezi ili upokelewe. Ukipokelewa mapokezi, ndio itakayetoa ruksa ya wewe kuingia uone na manager ama ufanyiwe interview. Ukiongelea mapokezi, ukiongelea reception, unaongelea nyota ya uso ya mtu ambayo ndiyo inayomruhusu mtu huyo, inayoruhusu watu, inayoruhusu vitu fulani viweze kuja kwenye maisha yako. Nataka uelewe sana kwa ufunuo wa ndani. Kumbe kuna vitu havijaruhusiwa ama havijaruhusiwa kuja kwako, havijaruhusiwa kuvipokea, haujaruhusiwa kuwa navyo, kwa sababu ile nyota ya uso bado ina fujo, bado ina vita, bado haijaonekana vizuri, bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo nyota ya uso inabeba vitu fulani fulani kwenye maisha ya mtu. Nyota ya uso namba moja, nyota ya uso nilisema ndiyo inayompokea mtu, inayopokea. Hiyo andika kabisa, namba moja, nyota ya uso inabeba vitu fulani fulani, ndiyo inayopokea. Is to receive, inayopokea ni mapokezi, ni mapokezi, inayopokea. Kabla haujawa na kitu cha baraka, lazima kwanza nyota ya uso wako ionekane ili kupokelea vitu fulani kwenye maisha yako.
Nyota ya uso namba 2 ndiyo inayovutia mtu ama inayovutia watu na ama inayovutia vitu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu hauwezi ukavimiliki kwa sababu ya uso wako. Sura yako inaweza ikakufanya usimiliki vitu vya aina fulani, kwa maana sheria ya kumiliki huwa inatambulika sana kwenye ulimwengu wa roho. Vitu vya rohoni huwa vinajua sheria ya kumiliki, na kitu chochote ambacho ni kitu, the things with the things, huwa inajua vitu huwa vinajua ya kwamba anayetakiwa kuvimiliki ni mtu mwenye sura ya aina fulani, ni mtu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Mtu aliyeumbwa kwa sura ya mtu ndiye anayetakiwa kumiliki pesa, ndiye anatakiwa kumiliki nyumba, ndiye anatakiwa kumiliki gari. Sasa shetani akigeuza sura yako, akaiondoa ile nyota ya uso, akakuwekea alama katika uso wako, akakupandikizia sura nyingine, sura ya bandia ama sura ya mnyama fulani, ina maana hivyo vitu utakapovitafuta havitajiruhusu viwe vya kwako ama vimiliki, kwa sababu vikikuangalia vinaona wewe si mtu ambaye sura yako haihalalishi kupokea hela, sura yako haihalalishi kuwa na hivyo vitu. Vinakataa, pesa inakataa, nyumba inakataa usiimiliki, gari inakataa, ndoa inakataa, vitu fulani vinakataa, kwa maana vikikuangalia sura yako haijaumbwa kwa mfano. Biblia imeandikwa hivi, Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wa sura yake ili amiliki, ili avimiliki vile vitu. Baada ya kuumba ndege wa angani, kuumba samaki wa baharini, kuumba nyama itembea katika nchi, ndipo akamuumba mwanadamu, aliumba mimea, akaumba miti, vitu mbalimbali, matunda, vitu vyote, ndipo akamuumba mwanadamu ili avitawale vile vitu, avimiliki na kuvitawala vile vitu. Sasa sura yako wewe, ile nyota yako, ile utukufu wako, na nikisema nyota naongelea ile utukufu wako ambaye Mungu aliweka ndani ya uso wako, ambaye inafanya ikaangazie kwenye vitu fulani vinabarikiwa angalau uwe navyo wewe. Watu wa Mungu, ni kama mfano uchukue taa ukaiwashe mahali fulani, hata mnyama huwa anabarikiwa kwenda kwenye mwanga, hata vidudu vinabarikiwa kwenda kwenye mwanga, vitu fulani fulani vinatamani viende pale. Ukizima ule mwanga, vile vitu vinasambaa, vinakimbia, havifurahie na ile hali ya pale, ile sura ya pale ni giza, ni giza. Kumbuka nimekuambia shetani anatumia sana hivyo vitu, ni giza. Kwa hiyo sura yako, ile nyota ikitoweka, na maana ile nuru imeondoka, ile nuru yako imepotea. Na ile nuru ikitoweka, ina maana mwanga kwako haupo, ama sura yako imewekewa chapa fulani, ama imewekewa kitu fulani ambacho kile kitu kinafanya vitu vyako, kinafanya hela ikukimbie. Ile nyota ya kuvutia pesa, sura, pesa tu ikiona inabarikiwa inakimbia. Kumiliki vitu fulani, watu wa Mungu. Ndio maana kuna watu hawawezi kumiliki vitu vya maana ndani ya miaka fulani. Nataka nikufundishe namna ambavyo unatakiwa kuiombea sana nyota ya sura. Is a reception, ni mapokezi ya wewe. Kabla hujaingia kwenye vitu vingine, lazima kwanza sura yako ipokee vitu fulani. Sura ndio inakupokelea vitu. Sasa uelewi, shetani ishageiba nyota ya sura yako, na mbaya ile nyota ya uso ikiondoka, ina maana sura inakuwaga vyovyote vile, inaonekana kama mbwa, inaonekana kama paka, inaonekana kama mnyama. Ina maana hauna haki ya kuwa na hivyo vitu kwa sababu tu ya sura yako imeshabadilishwa. Watu wa Mungu, nitakufundisha utanielewa sana.
Hebu tuende kwenye maandiko, fungua Warumi. Warumi ile sura ya kwanza. Warumi ile sura ya kwanza na ule mstari wa 23. Biblia imeandikwa, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Sura hii ya mwanadamu imebadilishwa ikawa ni sura ya uharibifu, ikawa kama ya ndege, ikawa kama ya mnyama, ikawa kama ya vitu vitambaavyo. Sababu kubwa, walibadilisha ule utukufu wa Mungu, walibadilisha ule utukufu, ile nuru ilibadilishwa, ile nyota iliondolewa, ile nyota ilitoweka. Nyota kutoweka, kuondoka, ule uso ukakosa utukufu. Ukikosa utukufu, unakuwa huna haki tena wa kumiliki vitu vya baraka, kumiliki nyumba, kumiliki gari, kumiliki pesa. Kwa sababu hiyo inaanza kufananishwa kama vitu vya aina fulani fulani, inafananishwa kama vitu vya aina fulani fulani, inafananishwa kama ndege, kama mnyama, vitu vitambaavyo. Amini ninachokuambia, kwa sababu tu mambo ya rohoni labda huyajui, mambo ya rohoni labda huyafahamu, lakini amini ninayokuambia, mtu mwenye haki kwenye maisha ni mtu mwenye baraka, ni mtu mwenye anastahili. Mtu mwenye haki anastahili kufanya kitu juu ya maisha yako, anastahili kuwa baraka juu yako. Kama ile nyota ya uso wako imeshatoweka, lazima kuna namna sura yako itaapia kwake kama kitu fulani, kama aina ya kitu fulani, kama mdudu fulani, kama mnyama fulani, kama kitu fulani. Unaweza ukawa uelewi hili, lakini elewa haya ninayokuambia. Tambua hili ninalokuambia. Kama mnyama fulani unaapia, kama lidudu fulani. Na ndio maana utawezaje kuona li mtu lidudu na ukalikaribia? Utalikimbia. Kwa vile vitu ambavyo vimehalalishwa kumilikiwa na mtu mwenye sura ya nyota, sura ya utukufu, vile vitu havitakubali hata vile vyenyewe uweze kuvimiliki. Hapo ndo shida ya watu wengi kutokupokea vitu fulani. Ukifungua Zaburi, Zaburi ile sura ya 17, Zaburi ile sura ya 17, tunapoombea Bwana uwe na nyota, uwe na uso wa nyota ya uso, utaelewa maana sana. Ombea hivyo vitu, hata kama ombea hivyo vitu, kwa sababu nitakwambia kuna wale ambao wako special wana hiyo nyota ya uso, na kuna ambao hana, lakini lazima ile apokee kitu fulani. Hebu nifungue kwa Zaburi ili nikuambie hichi kitu. Zaburi ile sura ya 17 na ule mstari wa 15, Biblia imeandikwa hivi: bali mimi nikutazame uso wako katika haki, bali mimi nikutazame uso wako katika haki. Ukiongelea haki, unaongelea watu wa maana.
Mtu ambaye anastahili kwako akutazame uso wako katika haki, katika ustahimilivu, yani akutazame uso wako kwa jambo fulani, akutazame bure, akutazame kwa sababu anakutazama, anakutazama, kuna kitu anacho juu ya maisha yako, anayo haki ya kukuangalia, ana kitu na mtazamo kwa sababu nina nyumba yake, ana haki na mtazamo kwa sababu nina hela yake, natazama sura yake, uso wake, kwa sababu nina nyumba yake, nataka niwe mme wake, nataka niwe mke wake, nataka nimpe gari, nimpe hela yake. Kabla mwenye haki, kabla hajakufanyia kitu, lazima akutazame kwanza uso. Akutazame uso ile aone ile nyota ya uso wako inamwambiaje. Je, inamwambia akupe? Inamwambia akupende? Inamwambia uwe wake? Inamwambia kufurahie? God, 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 God. Shendarabosha karaboshete porina mandere oshikapa. Inamwambia nini? Aitazame uso wako katika haki, bali mimi nikutazame uso wako katika haki. Mkato, kabla tujaendelea, yaani ana sheria kukuangalia uso. Kwa nini mtu aweze akakufanyia kitu kabla hajakuangalia usoni, aone, je, amevutiwa kutendee? Amevutiwa kutamkia na kupenda? Amevutiwa akutamkie jambo? Nilisema hivi, mtu mwenye nyota ya uso akitokea mahali, mtu anavutiwa naye, anampenda tu, hata bila, yani anampenda, anamwambia nakupenda. Na hapo ndipo nikafundisha nikasema kuna kupenda ya aina nne. Nikafundisha kupenda ya kwanza ambayo inaweza ikakufanya ikakusogeza uwe na mtu. Nilisema kupenda ya kwanza ni ile nyota ya uso. Kama unaona nyota ya uso hapa, nyota ya uso wako ikionekana, mtu anakupenda, anakutamkia nimekupenda. Haijalishi hamjawahi kuonana, haijalishi mmeonana miaka mingi na mkaa mnapishana, lakini ile nyota ya uso ikionekana tu siku hiyo, anakutamkia nimekupenda, nimevutiwa na wewe, nimekupenda. Nini ile nyota ya uso imekufanya amekupenda baada ya ile nyota kuonekana, imevutia, imemvutia. Nikasema namba mbili, kuna kupenda ile ya mazoea. Someone can love you kwa sababu mmezoeana, mmekuwa marafiki, mmezoeana muda mrefu, mnachekacheka, mnachekacheka, mkajikuta mmependana. Yale mazoea mkapendana. Na nikasema hivi, kuna watu wameoana si kwa sababu wameonana mara ya kwanza ile nyota ilionekana ikampenda. Labda mwanaume ilionekana kwake au mwanamke ilionekana kwake, lakini labda kama wote zilionekana, ama kuna mmoja ilionekana kwake, mwingine akavutiwa na mazoea akampenda. Yale mazoea yakakufanya ukajikuta umempenda. Maana ukizoea kitu hauwezi kukiona kama ni kibaya. Ukizoea kitu hauwezi kukiona kama kifai. Mwanzoni unaweza ukakiona au kipendi ni kibaya, kadiri unavyomzoea ama kukizoea utaanza kukipenda na ukifurahia. Umekipenda katika mazoea. Hiyo ni kupenda ya pili. Nikasema kupenda ya tatu ni kupenda kwa ajili ya zawadi. Zawadi. Amekuletea zawadi, wasoloko amekuongaonga sana. Kaongaonga, amekuongaonga, amekuongaonga kwa sababu ya vizawadi vyake tu ukajikuta umempenda. Kupenda ya nne. Kupenda ya nne. Kupenda ya nne, kuongea. Kuongea. Na ndio maana nishasema hivi, mtu usiye kumpenda usiruhusu kuongea naye sana. Kuongea, maana kuongea ni roho, maneno ni roho. Maneno ni roho. Kadiri ninavyoongea na wewe, kuna roho yangu inaingia kwako. Baada ya siku itaanza kugarikisha moyoni, unajisikia tu ile maneno yangu, unaanza kunipenda.
juu ya kuongea tu, tumeongea ongea. Kupenda ya nne. Kupenda ya tano ambayo si maalum sana, ambao watu wengi huwa wanakuwaga na hiyo shida, kuoa mwanamke ama kuolewa na mwanaume kwa sababu umemwonea huruma, umemhurumia. Nilimhurumia tu huyu mwanaume alivyoteseka teseka sana, nikaona tu niwe naye. Nilimhurumia. Nilimhurumia huyu mwanaume. Yaani nilimwonea tu huruma, nikaona basi ngoja tu niwe naye. Ama nilimhurumia mwanamke maisha yake, nikaona tu nimuoe. Hapana. Usiolewe kwa kuhurumiwa na usioe kwa kuhurumia. Sema amen. Kwa hiyo nyota ya uso tunaona hapa akakwambia haki, bali mimi nikutazame uso wako katika haki. Tunaendelea, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Mtu mwenye nyota ya uso, unapoamka asubuhi utavutiwa na yeye hata kama akiwa na matongotongo usoni. Yaani unasikia furaha kumwangalia mume wako, unasikia furaha kumwangalia mke wako. Nilisema nyota ya uso sio kuwa mweupe, nyota ya uso sio kuwa mweusi. Nyota ya uso, kuna watu wana nyota ya uso na ni weusi, lakini ukiangalia nyota, ukimwangalia uso wake unakuvutia, unakuvutia. Na kuna mtu ni mweupe lakini usura yake ina nyota, haina ile nyota ya uso, haikuvutii hata kama ni mweupe. Nafikiri Jumapili tukiwa watu wengi kama hii somo, najua sitakuwepo tena, ningekuinulia aina ya watu wawili. Ningekuinulia mweupe mmoja na nikakuinulia na mweusi mmoja. Nikakwambia kati ya hao wawili, hebu nipigie kura mwenye nyota ya uso ni nani? Utaona anaweza akapita mweusi na mweupe akafeli, kwa sababu nyota ya uso kuna namna ukimwangalia mtu usoni au mwangalie bure, kuna kitu kwake. Sasa imesema nyota ya uso inaleta vitu ambavyo imesema mapokezi, kasema pia inavutia. Nyota ya uso namba 3 inaleta kitu ambacho matokeo ya nyota ya uso, matokeo ya nyota ya uso iko kwenye maisha ya mwanadamu aliyoko hapa chini ya jua. Kabla hajapokea ama hajapokea kitu chochote, kabla ama akitaka aingie kwenye muujiza wowote, kinachoanzaga kwenye maisha yake kwanza ni Mungu kumletea sehemu ya nyota ya uso ionekane kwake. Labda niongea makundi ya mawili nielewe. Kuna kundi namba 1 ya mtu ambaye amezaliwa kabisa na nyota ya uso, na kuna kundi namba 2 ya watu hawajazaliwa na nyota ya uso. Lakini nyota ya uso nilivyokuambia ni mapokezi, ni sababu ya kupokea. Kabla ukitaka uingie kwenye muujiza wowote, ukitaka upokee kitu chochote kwenye maisha yako hapa chini ya jua, mabadiliko huwa yanaanza kwenye uso wako. Andika hivi vizuri kama unaandika. Kama uandikaji umezubaa, unisikilize. Sura yako huwa, sura ya mtu huwa inabeba majira yake ya kupokea kitu cha aina fulani. Ai, sijui nifafanueje. Wangapi wananifuata? Barikiwe. Sura yako hiyo ndiyo ambayo Mungu Akitaka akufanyie muujiza wowote, akitaka akufanyie jambo lolote la baraka kwenye maisha yako, kinachotambulisha hizo baraka kabla hujazipokea ni uso wako. Kinachotambulisha vitu fulani utaenda kuingia kwenye hivyo vitu, kinacholeta utambulisho, ndio maana nimesema nyota ya uso ni utambulisho. Kinachofanya utambulisho ni sura, uso. Uso ni utambulisho. Inakutambulisha ya kwamba baada ya miezi miwili huyu mtu kwa mwezi mmoja ama miezi mitatu kuna kitu kama anaenda kukipokea. Kuna namna fulani mtu gari, hebu niongee vizuri hii. Wananielewa? Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Unanielewa? Paulo, unanielewa? Haleluya. Unaenda wapi wewe? Kaa hapo, nataka kitu niongee vizuri. Hebu sikiliza, hebu niangalie. Sura, nyota ya uso inabeba matokeo ya wakati ya baraka ya maisha ya mtu. Kabla haujaingia kwenye kitu fulani, huwa kinaanza kuonekana kwenye uso wako. Sura huwa ndio inaanza kutambulisha, inakuonesha kama ni tukio la baraka, Mungu anaanza at least kuonesha ile nyota uso wako, kuingarisha angalau. Kama ni tukio la baraka, unashangaa mtu tu akikuangalia anaanza kufurahia. Anaanzia wapi? Ni usoni. Anaanza kubarikiwa na wewe, anaanza kukuangalia, na maana kuna muujiza fulani unaanza, unataka uje kwenye maisha yako, unaanza kupokelea kwenye uso. Nyota ya uso ndio inaanza kutambulisha muujiza. Na ndio maana mtu yeyote ambaye aliyeingia kwenye muujiza fulani, kuna namna uso wake ulibadilika, kuna namna uso wake ulipokea mngao fulani, kuna namna uso wake ulionekana kama kuvutia, kuna namna uso wake ulionekana kuvutia watu fulani. Hata na yeye mwenyewe alikuwa hata akijiangalia kwenye kioo kama anajipenda hata yeye mwenyewe. Kuna namna uso ndio ulianza. Piga Yesu makofi kwa tuko pamoja, piga Yesu makofi. Machache hayo, ongeza makofi tena, sema amen. Kwa tunaona kumbe matokeo ya vitu vilivyomo ndani yako tunaanza kuviona kwenye uso wako. Ile nyota ya uso ndio inavitambulisha. Mtu aliyeharibikiwa, tutaanza kujua uharibifu wake umeanzia wapi, tutaangalia uso. Ile nyota ya uso tafifia, tunaanza kukuona, mbona umebadilika? Ni mnene vile vile, ni mwembamba vile vile, lakini sura inaleta appearance, matokeo tofauti. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye muujiza, yani ukitaka kuingia kwenye ina maana ukianza kutaka kuingia kwenye muujiza, mabadiliko yako utaanza kuiona kwenye uso wako. Watu wa dunia, watu walioko chini ya nchi hawaangaliagi moyo. Watu wa dunia wanaangaliaga sura. Mpige Yesu makofi. Hebu fungua, hebu tusome, hebu fungua Samueli wa kwanza, tusome andiko. Hebu fungua Samueli wa kwanza. Fungua Samueli ya kwanza sura ya 16.
Sura ya 16 na ule mstari wa 7, Biblia imeandikwa hivi: lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu waangaliavyo. Wanaangalia nini? Maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana utazama moyo. Mwanadamu utazama sura ya nje, bali Bwana utazama moyo. Hiyo ni siri yako na Mungu. Hiyo ni siri yako na Mungu kuhusu moyo wako ni mkamilifu, moyo wako ni mzuri, moyo wako uko vizuri, yani wana moyo mwema, ni wewe na Mungu wako. Lakini mimi ili nikupe, mimi ili nikupende, mimi ili nikuone, nikufanyie kitu, nitaangalia sura yako inanivutiaje. Kwa hiyo mafuta ya Mungu akitaka kuanza kumbariki mtu aingie kwenye muujiza fulani, Mungu anaanza kuingarisha uso wake, anaanza kumuonesha ile nyota, angalau kwa sehemu inaanza kuonekana usoni. Kwa sehemu ile nyota inaanza kuapia usoni. Ikiapia hapo ndo itakuvutia vitu, ndo itakuwa ni sababu ya wewe kuingia mahali. Sa adui huwa anapambana, adui huwa anaangalia sana, anaangalia kama inyo, kuna kamwanga kwenye uso wake kameanza, kameleta samaki fulani, kameleta samaki. Samaki gani? Samaki kuna fulu, kuna sangala, kuna sato. Imeleta fulu. Ififizeni tena. Imeleta kitu fulani. Kwa hiyo unaona mwanadamu hapa chini ya jua, ili uweze kubarikiwa, ili uweze kupokea muujiza wako, lazima nyota ya uso itaanza kuonekana. Hata kama wewe ulikuwa ni mbaya na unajionaga wewe ni mbaya kiasi gani, na unajionaga hufai, lakini wakati ile ushaomba sana, neema imeshaonekana, Mungu anataka kubariki, lazima sura yako itakuwa na nuru fulani. Ni lazima Mungu atakuletea nuru, maana Mungu anajua sheria. Mwanadamu huangalia uso. Mwanadamu anaangalia uso kabla hajatenda, anakuangalia hali ya mwili. Akikuangalia uso anasikia kuvutiwa. Atende kitu, akutamkie, nataka uwe mke wangu, nataka nikuoe, nataka nikufanyie kitu fulani, nataka nikubariki. Ukiona hicho kitu, elewa kuna nyota imeonekana kwenye uso. Shikilia, omba. Tumejifunza njia tatu: maombi, sadaka, na usiruhusu kufunga nini? Nafsi. Simamia vitu vitatu kwa makini mpaka uone kitu kimeonekana pale. Na ikizidi ile nyota inakuwa inamulika mbali, hata na wambali wanapiga simu. Sura inaleta dalili hizo. Amen. Wananielewa? Sema amen. Sema tena amen. Hebu tuangalie Mwanzo. Tuangalie Mwanzo. Tuangalie Mwanzo. Tuangalie Mwanzo. Unaona ile nyota ya uso. Mwanzo. Mwanzo 26 na ule mstari wa 7, Biblia imeandikwa, watu wa mahali hapa wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa akisema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti Akachungulia dirishani akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu, ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii uliyotutendea? Labda mtu mmojawapo angelilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungelitutia hatiani. Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu awe mkewe lazima atauawa. Isaac lazima atauawa. Isaka mke wake alikuwa na nyota ya uso ambaye ni Rebeka. Ilifika hatua yeye na baba yake walikuwa wanadanganya kwa sababu ya mke aliye naye. Nyota ya uso inaweza ikamuingiza kwenye baraka ama ikamuingiza kwenye mauti. Anadanganya ni dada. Ina maana hata kama nikisema ni dada, kama utamchukua mchukue ili mimi nibaki salama. Lakini nikisema wewe ni mke wangu, wataniua ili wakuchukue wewe. Nini sababu? Nyota ya uso Isaka alijua itawavutia, itawavutia waje wampende. Unaona, kumbe mtu nyota huwa ndio inavutia, nyota uso inavutia. Alijua itavutia. Angalia kwa baba yake. Baba yake alipokuwa Misri naye alidanganya. Baadaye walipopata hizo taarifa, ilibidi atendewe mema kwa ajili ya Sara. Mtu mwenye nyota ya uso ikionekana, kuna kutendewa mema. Watu wa Mungu, Mungu nakuombea mwezi wa tatu, nakuombea mwezi wa nne, nakuombea mwezi wa tano mpaka wa sita. Mungu aingarishe nyota ya uso wako. Pokea hiyo ulioinua mikono kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. I pray for you. Naelewa maana hii. I pray for you. Nakuombea kama baba yako wa kiroho. Ninaona miujiza yako mbele. Ninaona watu ambao wanataka watamke kitu kwako. Ninaona vitu ambavyo vinatakiwa, unatakiwa uvimiliki, lakini bado adui tu anafanya vita na nyota ya uso. Leo hii, jioni ya leo, natamka neno hili kupitia kwenye madhabahu hii. Mungu aing'arishe nyota yako ya uso, ionekane kuanzia sasa. Vile vitu vikufate kwa damu ya Yesu. Watu waliobeba mali yako wakufate kwa damu ya Yesu. Aliye wa baraka kwenye maisha yako akufate kwa damu ya Yesu. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Hebu sema amen tena zaidi ya hapo. Haleluya. Nyota ya uso ikionekana ndio sababu kubwa ya Mungu kuanza kufanya kitu kwako. Watu, maana mwanadamu anaangalia uso, muonekano. Na hapo ndipo utashangaa, unaona mtu anakuambia, anaanza kukukaribisha tu, hebu kaa hapa, kaa hapa, njoo kaa hapa. Unashangaa, mbona wewe unanikaribisha? Mbona wewe unanipenda? Njoo kaa hapa. Ukitaka kwenda, njoo hapa, njoo hapa, sogea hapa. Ni kuna namna umeapia, kuna namna nyota imeonekana. Unashangaa tu mtu akikuona na kuchekea, na alikuwa kuchekea, anakufurahia, mnaanza story, mnaanza kuongea, nyota imeonekana. Sasa ukianza kuona hizo dalili kwako, jitahidi sasa kuwa makini. Nisikilize hapa, nataka niende. Ukianza kuona hizo dalili sasa za na jinsia ya kike na kupenda, na wewe ni mwanamke mwenzao, na jinsia ya kiume na kupenda, unasikia tu ile mtu anaanza kufurahia na anafurahia, anaongea. Ukianza kuona dalili, elewa kwamba upo kwenye wakati tayari Mungu anataka akupe muujiza. Kwa hiyo ameanza kuingarisha nyota ya uso.
Kwa sababu hiyo, kuwa makini kushikilia. Usikae mbali na uwepo wa Mungu. Usikae mbali na maombi. Usikae mbali na kumtolea Mungu. Usiruhusu huzuni tena na uchungu moyoni mwako, nafsi yako ikafunga. Uwe tu na akili, utajiuliza, jamani, napendwaje na kusuka kwenda kilioni, sio ndo kwenda kilioni, na kunyoa kote hivi napendwa. Jamani, na mavazi yote haya, someone love me, how comes this? Kuna nyota ya uso imeanza kuonekana. Unamshurutisha mtu, afutie, akuongelesha, akusalimie, hautapita bila kusalimiwa. Mtu hapo kwamba ukianza kuona hizo dalili, usilinge. Watu wa Mungu, ndo makosa hiyo, ndio ilimsumbua Vashti. Vashti ilimsumbua, hicho ndio kitu kilimpa shida. Nyota ya uso wake ilipoonekana sana, anaitwa na mfalme mume wake kabisa, mfalme Suelo, akalinga kwa sababu alikuwa ni mzuri wa uso. Jitahidi hapo kwa makini, usijiangalie kwenye kioo ukajiona wewe ni mzuri, ukaanza kulinga. Watu wa Mungu, hapo ndipo shetani sana kutumia vizuri. Kama una asili ya kiburi, atapandisha kiburi zaidi. Kama una asili ya dharau, atapandisha dharau zaidi. Utashangaa aliyekupenda karibu kwa kuvutiwa na ile nyota ya uso, unaanza tu kumdharau, unalinga, unaanza kulinga. Mwanadamu sasa, mwanadamu ni sura imempokea, lakini tabia ndio inamkalisha. Naona hiyo hujaelewa. Nimesemaje? Ona sasa. Sura imempokea, sura imemleta. Sura imemleta, tabia zako ndio zitamkalisha. Sura ya nyota imemvutia akaja, tabia yako ndio itamfanya endelee na wewe. Sasa shetani hapo hapo anajua huyu nyota yake imeonekana, uso wake umeonekana, kiburi kinapanda cha asili ya ukoo wetu. Anainua kiburi cha asili ya ukoo. Lameki njoo, simu apokee tena. Nyota imeonekana, asili ya ukoo inainua kiburi. Fulani njoo, ajibu tena, bwana, achana na mimi. Kiburi Vashti, kiburi kikaingia. Anasifiwa, anasifiwa. Watu wa Mungu, ni nyota ya majira imeonekana. Nabii, nataka nikuponye kwa damu ya Yesu. Nabii anataka kusaidia maisha yako yaendelee. Utaona tu unakaribishwa, mtu anakuita, hapo, njoo bwana, njoo tukae hapa. Hebu njoo, njoo. Someone love you. Mtu anakukumbatia. Unaona tu mtu anakukumbatia. Unaanza bwana, niache bwana, unanuka vibaya. Jamani, unaanza kiburi. Jamani. Maana zile action za tukio baya zinaanza kumnyima, zinaanza kumfunga nani? Mwanadamu moyo. Jamani, anasikia moyo wake kusononeka, kunungunika. Anasikia tu kuchukia. Anaanza kuchukia, anaanza kuchukia, anajiepusha. Nyota ilionekana, adui akainua asili, tabia za asili akazitumia ili tu watu wakukimbie, ili tu usiingie pale. Muujiza si kitu rahisi. Kuna mhubiri mmoja nimemsikiliza, nimempenda, amekwambia tena muujiza wa ndoa si kama unavyofikiria. Muujiza wa mahusiano ni vita kweli kweli, si kama unavyofikiria. Lazima ukubali kufight. Hapo naona ghafla. Sikiliza Mungu alivyomwambia Kaini. Hebu fungua Mwanzo ile sura ya 4, nataka tuombe. Nataka tuombe hapa. Tunataka tuombe hapa na kufundisha umeelewa, nataka tuombe. Sura ya 4 ile mstari wa 15 Biblia imeandikwa, Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo Yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Angalia sasa upinzani ambao adui wanafanya. Shetani akikubana, akikufunga maeneo fulani ili usiingie kwenye ule muujiza, huwa anawekaga alama. Hebu sema alama. Ogopa sana kitu ambacho ni alama. Maana ya alama, alama inabeba vitu kama tano hivi. Maana ya alama ni kumhalalisha mtu fulani ama kitu fulani akitakiwi kuguswa ama kuwa na kitu fulani. Alama ile inakuhalalisha ya kwamba wewe utakiwi kuwa na kitu fulani ama kuwa mtu fulani. Alama pia ni ishara ya mipaka. Alama inakupa mipaka ya kwamba mtu huyu kwa alama hii hatakiwi kuvuka mpaka huu, mwisho wake ni hapa. Au mahusiano yakianza, asiingie kwenye ndoa, alama inakuwepo, inakuwekea alama pale, usivuke mpaka, mwisho wako ni hapa. Alama huwa inakuthibitisha wewe ni wanani. Ndio maana Tanzania kuna ndui inakuthibitisha. Nchi zingine ziko tofauti. Ndio Tanzania kwenye mabega, nchi zingine ziko mikononi hapa. Huyu ni nchi fulani, hii ni mtu alama inakuthibitisha wewe ni halali kwa mali fulani, mali ya babu yako ama bibi yako, mali ya mtu fulani. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna watu sura zao zishagawekewa alama. Alama zinawekewa na adui anajua ile alama. Sa unakuta nuru ya nyota yako haiwezi kang'aa zaidi ya ile alama iliyowekewa. Usipojua asili hii na kuomba, utakuta mwanga wake ina limitation kwa ajili ya kufika mahali fulani, ilete watu wa aina fulani. Mfano, nikiwa gizani, simu hii ina mwanga, simu ina mwanga wa aina mbili. Mwanga wa kwanza wa simu hii, nisikilize vitu uone alama ulionayo na mipaka ya nyota yako haionekani zaidi ili kuletea vitu fulani. Nikisogeza hapa napata mwanga mkali. Mwanga mkali ni mwanga wa kawaida. Nikiwa gizani itaonekana kuna mwanga mkali. Nikishusha mwanga umefifia kabisa, simu kama imezima, unaonekana lakini mwanga wa mbali. Nikaja nikaletewa tochi, tochi inamulika angalau mwanga uongezeke, lakini taa nikiwasha ina mwanga zaidi ya tochi. Kwa hiyo mwanga zinazidiana ili zilete kitu cha aina fulani. Hauwezi ukampata samaki mkubwa kwa mwanga mdogo. Wale wavuvi wanapoenda kuvua bahari, ziwani, chemli zao zinapokuwa na taa mwanga mkali, ndivyo zinaleta samaki wakubwa. Mwanga ukififia, samaki ni wa aina fulani wanakuja, na chemli kizima samaki hawaji kabisa. Sa alama unayowekewa kwenye paji ya uso wako ni alama inaiwekea limitation Mipaka ya nyota yako. Nyota yako itakapokuwa inaonekana isizidi, ingae tu zaidi ya hapa, ionekane kidogo tu kwa watu wa mtaani kwake, ionekane kidogo tu kwa watu wa Buhongwa, ionekane kidogo tu kwa watu wa maeneo fulani, ionekane kidogo tu kwa mtu asiyekuwa na kitu chochote, mtu bure, ionekane kidogo tu kwa mtu atakayeharibu maisha yake, ionekane kidogo tu kwa mtu ambaye hatafaa kitu kwake. Ndio ionekane mpaka hapo tu, isionekane zaidi kumletea watu wa mashariki, watu wa magharibi, waione ile nyota ya uso wake imeng'aa zaidi, ili watu wa mashariki waje na vitu na mali. Isilete wa mashariki, ilete. Na ndio maana kuna watu nyota zao hazijawahi kupata nguvu ya mng'ao wa kuanza kupaa pande za dunia. Iamurishe mashariki, iamurishe magharibi, iamurishe kusini, inangatwa hapa hapa kwa sehemu tu ya hapa. Ndio maana Yesu akasema hivi, ni nani awashaye taa akaweka uvunguni? Ina maana taa inayekaa uvunguni inamulika ile saizi ya uvungu, lakini ukitaka imulike zaidi anaweka juu ya kiango, juu ya mnara, ili kamulike zaidi. Kwa shetani anajua matokeo ya maisha ya mtu, hakitaka aingie kwenye baraka, kitakoanza kutambulisha baraka yake ni uso. Ni nyota ya uso ndiyo inaanza kutambulisha baraka. Na ndio maana mimi walooni, mimi ambaye ni nabii, nikimwangalia mtu nasema huyu kuna kitu anaenda kupokea. Yaani nikikuangalia tu nilivyokuona nasema huyu kuna namna anakupokea. Huyu akizidi akiongeza kuna namna na yeye ninavyomuona mpaka unasikia kuna furahiwa naye tu, unabariki huyu, kuna namna unamuona kabisa. Kuna namna akizidi na kweli anaenda kupata kitu. Na kuna mwingine ukimwangalia yani akuvutii, ubarikiwi naye, ina maana anajitahidi kufanya hivyo afanyavyo, lakini ukimwangalia tu ile sura, ile nyota ipo ishakafifia. Shetani anajua huyu imeanza kuonekana alama ile ya uso uliowekewa. Kuna watu wamewekewa, ni mbaya kuwekewa alama. Kuna watu waliowekewa alama, kuna watu imefifizwa. Kufifizwa ni rahisi kidogo, tunaweza tukaingarisha. Lakini alama, kutoa alama ni vita. Mtu ambaye shakamiliki kiwanja, atanielewa. Watu wa Mungu mniangalie. Angalia wanaweka mkono shavuni. Haleluya. Nafundisha vitu vya baraka kwako. Ukiwa ushakamiliki kiwanja utaelewa. Kiwanja kinachoonesha kwamba hapa ni kwako, hapa ni kwako ni alama ya mipaka, si ndio hivyo? Alama ya mipaka ndio inathibitisha hapa ni kwako. Amen. Ukinikuta mimi nimetoa ile alama, nimeisogeza, kipi kinafuata? Vita, ni fujo. Nimetoa ile alama, nimeisogeza huku. Hiyo umekutana nayo Boniface. Vita. Kwa nini ametoa alama ile? Kiwanja kwa kinaishia hapa, lakini huyu amekitoa, ametoa, amesogeza huku. Utaanza vita na huyu jamaa, rudisha alama, rudisha. Akiwa na nguvu itabaki pale pale. Akikuzidi nguvu inabaki pale pale. Ukimzidi nguvu itarudi pale. Sasa mtu aliyewekewa alama kwenye paji ya uso wake huwa ni vita, ni vita ya ile nyota ipige ile alama. Kuitoa ile alama unapigana vita, maana yupo aliyeweka, ni vita, anaangalia huyo hataki kuzidi hapo. Ikitaka kuna nini, ishie hapo hapo na ififie tena, ishie hapo hapo. Huko kwenye vita. Mwanangu Rebecca, unanielewa vizuri? Haleluya. Unanielewa mwanangu? Na wale ambao kuingia kwenye baraka fulani, you must fight.
Lazima ukubali kupigana ili uingie kwenye baraka fulani. Utapambana sana, maana ile alama ndio inafanya kazi juu yako. Nyota yako haitazidi pale nguvu, itang'aa tu kidogo, haipiti, haipenyi. Ni kama tochi ambayo mwanga wake mwisho ni pale, lakini inatakiwa ionekane pale ili upate msaada. Kwa hiyo haizidi pale. Una maana unabaki, unatakiwa upambane ili ifike pale. Ndio wale ambao unakuta pasipo kupambana, pasipo kupigana ili kuiondoa ile alama. Sa ile alama, asilimia hiyo alama zinawekewaga na vitu vinne. Amen. Alama, ukiwekewa alama kwenye paji ya uso ni mbaya sana. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Toa sauti, sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Alama iliyokaa kwenye paji la uso wangu, alama niliyowekewa na miungu ya kwetu, kwa damu ya Yesu ninaifuta, ninaing'oa leo, ninaing'oa leo. Ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninang'oa leo ile alama niliyowekewa kwenye paji ya uso. Sema ng'oka. Alama ipi uliyowekewa wewe? Kumbuka, narudia hii sentence usisahau. Mtu yeyote akitaka kuingia kwenye baraka, kinachoanza ni nyota ya uso. Hii ndio usisahau. Ina maana ukitaka ubarikiwe, kinachoanza kukupa dalili ili ubarikiwe, lazima uso wako unabadilikaga. Sura huwa inabadilika. Inabadilika, inapataga huwa muonekano mwingine. Inapata hali fulani hivi. Kwa hiyo inavyozidi kubadilika, utashangaa imebadilika kiwango fulani. Jana nilikuona, jana nilikufurahia sana. Juzi pia nilikufurahia, lakini leo mbona kama tena umebadilika, umekuwa tofauti. Ina maana haizidi pale, kuna alama. Kuna alama. Biblia imeandikwa Yesu alienda mlimani. Alipoenda mlimani, alienda na watu watatu. Alienda na Yohana katu, Petro na nani? Na Yakobo. Watu wangapi? Watatu. Petro, Yohana na Yakobo. Alipoenda mlimani akawaacha mahali, akaenda kuomba. Alipokuwa akiomba, sura yake ilibadilika. Sura ilipobadilika, iliwaleta watu wa mbinguni ama wawili, Eliya na Musa. Wakaanza kuzungumza naye, wakaanza kuongea naye. Waliongea gani? Waliongea naye wakati sura yake ilipobadilika. Walikuja wakati gani? Walikuja wakati sura yake ilipobadilika. Ule mwanga ulipoonekana, ile nuru ya uso ilipoonekana, ndipo watu wakaja. Wakatokea watu wawili wa maana, a great man. Iliyowekwa uso wangu na ufuta leo kwa damu ya Yesu. Sikiliza, namalizia kufundisha, shusha mkono, sikiliza kidogo. Sura yake ilipobadilika ikawa nyeupe kama theluji. Ile sura ilipobadilika ikabadilisha na ile hali ya hewa ya pale, pakawa peupe, pakavutia, very shine. Eliya akatokea akavutiwa na ile hali. Musa akatokea, wakaanza kuongea naye katika ile hali. Walipokuwa wakiongea naye, Petro aliona ile dalili, Petro aliona ule mwanga.
Toka tuwe na bwana mkubwa huyu hatuja kuona huu mwanga, na katika huu mwanga tumeona aina ya watu wakiongea naye. Ikamfutia Petro zaidi, akashangaa. Ghafla mwanga ukapotea, wale watu wakapotea. Walivyopotea wale watu, Petro akamfuata akamwambia, Bwana, ikiwezekana tujenge vibanda vingapi? Vitatu. Alipoishi na Petro miaka yote hajaongea kujenga vibanda. Alipoona ule mwanga ikamshurutisha wajenge vibanda. Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi. Ule mwanga Petro alivyouona akaamua ingie gharama. Kama ni mawe tutanunua, kama ni tofali tutanunua, kama ni bati tutanunua, tujenge nyumba tatu hapa. Kwa maana ili hali imenibariki, sijawahi kuona sura yako imekuwa hivyo, sijawahi kuona uso wako umekaa namna hiyo. Uso wako umenivutia, nimeona mwanga wa kipekee, hatimaye nikaona na watu wengine. Naomba bwana mkubwa tujenge, niko tayari kununua simenti, mchanga, mawe, tujenge hapa nyumba ya kwako, tujenge hapa nyumba ya Elia, tujenge hapa nyumba ya Musa, tuwe na nyumba tatu hapa. Nataka tujenge nyumba tatu. Kinachofanya mpaka Petro aongee, ule mwanga alipouona. Natabiri kwako, huo mwanga uonekane. Ina mikono yako juu, huo mwanga uonekane. Mtu mmoja aone tu anastahili kukujengea nyumba. Mtu mmoja atamke nitakusaidia ujenzi wa nyumba. Mtu mmoja atamke nataka uwe mke wangu nikujengee nyumba, nataka niwe mume wako nikujengee nyumba, nataka nifanye kitu juu ya maisha yako kwa damu ya Yesu. Nuru, kwenye nuru ndo kuna furaha. Nyota ile, haleluya, iliangazia sana ikawaleta wa mbinguni. Ya kwako inaangazia wapi? Inaleta wanani. Inaangazia kidogo, maana ina mipaka. Watu wa Mungu, nilisema maombi ya nyota, uwe tayari vitu viwili: funga na kuomba, toa sadaka. Na nitakapomaliza maombi ya nyota, usiponielewa basi hebu simama. Terebo shakapa nderebo shakapa pokori na mama nderebo shakapa. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inatutakasa, damu ya Yesu inatusafisha,
Inatusafisha,
damu ya Yesu inatukomboa,
inatukomboa,
damu ya Yesu inatubariki,
inatubariki,
damu ya Yesu inatuinua,
inatuinua,
damu ya Yesu inatusafisha,
inatusafisha,
damu ya Yesu inatutakasa,
inatutakasa,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena
damu inanena mema, nena mema, damu inanena mema, damu